Kwa mara kwanza naojiwa na PTV. Oh yeah. Bwana mkali wenu K Ben Paul nadai talaka kwa Anerlisa.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Ni kwamba tumefunga safari hadi kuja kufanya mahojiano na dada wa Harmonize Konde Boy. Dada, una vitu vingi sana.
Konde yuko yani tembo anapasua hasa miamba ya poli. Wamsubiri tu watakutana naye Mikumi.
Ah, hiyo itajulikana.
Kwa sehemu yake aliyofikia yeye kwa sasa hivi yuko vizuri. Kweli akitoa kitu Watanzania wanakipokea, wanakubaliana nacho. Kweli kitu hicho Konde kafanya vizuri, ndio maana tunamkubali. Aendelee kukaza buti tembo jeshi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking ko nini nini. Unatakiwa upige vitu action ina moderate na body ina structure, unavyoimba you express yourself. So umekaa mtu kama mti unaimba nini mbaya? Get out of here.
Sawa sawa. Harmonize hajawahi kutoa ngoma ikatrend kama hii hapa ya juzi. Unadhani kwa nini?
Zipo zilizo trendi, lakini pia ukiamua kushirikisha wasanii wakubwa kuweka vitu vya tofauti, yani hiyo ni kitu cha tofauti, ndio maana kimeamua kimetrendi kwa ndani ya siku na kupata followers wengi sana kwenye YouTube, sehemu zake zote watu wanacheza goma, TikTok ndo usiseme.
Bwana mtazamaji, ni kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy yuko Nigeria anafanya ngoma na mwanamuziki Davido. Davido ni mwanamuziki ambaye alishawahi kufanya collab na mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka Tanzania, lakini hatimaye sasa hivi tunaona Harmonize yuko na Davido. Mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha comment yako hapo chini, nani ambaye atamfunika mwenzake?
Konde Boy lazima atatisha, jeshi yule, tembo atasimama, atapiga vizuri, ayumbagi yule, tunamkubali hapo tu.
Kwani kuna jamaa ananiambia kwamba hii ngoma ya Harmonize na Davido Harmonize atafunikwa, japo Harmonize ndio mwenye ngoma.
Hapana, yani hiyo itakuwa kwa sababu tukafanya na mwanamuziki wa nje, ila kivyovyote vile Konde yuko vizuri, lazima afanye vizuri.
Kwa kaka yako Harmonize ni kweli alienda kuwaona wazee?
Kama ukitaka kufanikiwa kitu sio mpaka kila mmoja akwambie umeenda kwa wazee, kwani wanaoenda wote kwa wazee wanafanikiwa? Kama nyota yako ni nyota yako tu, hamna mtu anaweza kukufunika. Awe ameenda kwa wazee hajaenda, lakini hiyo haihusiani. Hiyo ni Harmonize, lazima asimame kama yeye kama yeye. Ategemee hiyo, maana utategemea mtu mpaka lini? Au utategemea binadamu wa vile mpaka lini? Huyo ni Mungu tu, ni nyota yake. Kwa hiyo usizanie vile labda anavyofanya vizuri anaenda kwa wazee, kwa waheshimiwa kule vichakani, haendi huko, anajiamini yeye kama hawezi kwenda pwani.
Ni kweli Harmonize alikuwa anapunjwa kwa Diamond Platnumz, ndio maana aliondoka?
Kwa hapo hatuwezi tukajua mikataba yao wenyewe waliokubaliana nayo. Lakini kwa yeye kama mtu kaamua kuondoka, umeona sehemu hii siwezi, unaamua uruke sehemu nyingine, basi kwa upande wake aliona ni rahisi nikisimama, kumbe kama mimi naweza nikapata kitu changu kabisa, nikaweza kusimama na nikafanya kitu kikubwa. Ndio maana akaweza kusimama yeye kama yeye na kuondoka. So kukaa umtegemee mtu kila siku sio poa.
Unadhani kwa nini Diamond aliuzika baada ya Harmonize kuondoka? Diamond alikasirika sana mpaka leo hawaelewani na Harmonize.
Kwa sababu kaamua kusimama yeye kama yeye, kajiamini, yani hakutegemea labda Lizani atamwomba msaada au atamwomba chochote. Hapana, lakini kajiamini yeye Konde kama Konde, ndio maana akaweza kutoboa, kuweza kufanya vitu vyake mwenyewe vikaenda. Ndio maana hajaweza kutegemea mtu, karizika na alichokipata mwenyewe, na mpaka sasa hivi anaendelea kurizika na anachokipata. Ndio maana anaendelea kufanya vizuri na anaendelea kujiamini, haogopi kwa vitu vyovyote vinavyoendelea kwa sasa, lakini yuko vizuri. Konde yuko vizuri.
Harmonize anajiamini sana, ndio maana mpaka sasa hivi kajiita Tembo Jeshi.
Tembo Jeshi, yani majina yote haya anajiita kwa sababu kitu kujiamini. Huwezi ukajiita jina au ukajinadi sehemu bila kujiamini. Jiamini kwanza, ndo na watu pia watakuamini na watakupenda pia. Acha uoga. Yani Nachompendea mimi Harmonize, anajiamini. Kajiamini ndio maana kasimama na lebo yake yeye kama yeye Konde Boy, Tembo, Jeshi.
Harmonize sasa hivi anakuja kwa kasi kweli kweli, mpaka Diamond anatetemeka sasa hivi inavyosemekana mitandaoni, mashabiki wanasema hivyo.
Kama mtu unaweza kuwa rafiki yako baadaye akawa adui, au kama rafiki watu hatujui, ila katika kufanya kazi ushindani, huu ni wanamuziki, ni ushindani. Kwa hiyo lazima ukiona mwenzio anafanya vizuri, lazima kidogo uyumbe, uwaze huyu anafanya nini, mbona ateteleki? Yaani kwa jinsi wenyewe walivyodhania, walijua Harmonize ataanguka. Lakini kivyovyote vile Harmonize ndio anazidi kuwa juu. Haya maisha ni hatua, ndio maana hatua yake inaenda vizuri. Tumekubali Konde yuko vizuri.
Konde Boy yuko vizuri. Mtazamaji wa PTV Tanzania, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini. Nipo na dada ambaye anafunguka vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy, kwa sababu maneno mengi yalizungumzwa kwamba Harmonize ameondoka pale kwa Diamond Platnumz, Harmonize anakwenda kupotea, lakini leo hii tunamuona mwanamuziki Harmonize Konde Boy anazidi kusurvive na kufanya makolabo mengi sana. Sasa hivi tumeona kuna Attitude ambayo Harmonize kamshirikisha Awilo pamoja H na H Baba. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri kweli kweli, na inasemekana hii ngoma imevunja mpaka rekodi za mwanamuziki Diamond Platnumz. Na sasa hivi tunaona mwanamuziki Harmonize yuko Nigeria, ameenda kuandaa bonge la ngoma na mwanamuziki Davido. Okay, bwana, neno la mwisho kwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy.
Tunachomwambia sisi Konde aendelee kujiamini, aendelee kututolea vingoma kali, asiogope. Akiamua kufanya na mwanamuziki yoyote kolabo yoyote afanye, yani mradi kitu sisi watuletee kizuri, tena ajitahidi zaidi ya hao, aende vizuri. Tunamkubali sana sisi, tunakubali, tunazipokea kazi zake huyo jeshi.
Unavyokuwa unaona Harmonize anaingia kwenye mahusiano anatoka, anaingia kwenye mahusiano anatoka, wewe unaonaje?
Mahusiano ni kati ya moyo, moyo ni wa mtu, mahusiano ni maisha ya mtu. Atakapoamua mwenyewe hapa leo niende siko, basi umeshindana na mtu, huwezi ukalazimisha kitu kisije kutokea puani. Kwa hiyo kama vile anavyofanya yeye, asi tumkatalii, lakini kikubwa tungemsia akae na huyo mzungu wetu dada yetu Sara, abaki naye. Au wengine aachane naye, wanampigia hela tu.
Wewe unampenda Sara awe ndo aendelee kuwa wifi yako sawa?
Sisi tunampenda dada yetu Sara bwana, tumemkubali huyo huyo, wamuite vipi wanavyojua wenyewe, Masai watajua wenyewe, lakini sisi tumemkubali Masai wetu Sara. Tunamkubali sana.
Kwa hiyo Harmonize alipatia kuwaletea wifi Sara.
Tumemkubali sana, yani sana. Ila kwingine huku sasa hivi atafatwa kwa sababu chati yake alionaye kwa sasa hivi, uwezo wake uliopo uko juu sana. Ndio maana kila atakayemtaka atamkubali. Kwa hiyo yeye pale anatakiwa acheze na kichwa chake. Atakayeona huyo anafaa, akiamua kuwa na mama watoto wake, haya yeye kama yeye. Lakini sisi tumemkubali Sara kwa sababu dada watu yule anajiamini, alikubali kejeli zote za Watanzania, watu wanamchamba kwenye peji mbalimbali za Instagram, lakini dada hajakata tamaa, alimpenda hivyo hivyo. Hatujajua tofauti zao zilizoingia mpaka wenyewe wakapishana na kuanza kuachana. Lakini kama kuna kasoro zozote kaka yetu alizifanya, sio poa. Mzungu watu aliamua kwenda hadi Mtwara. Kutakiwa kufanya hivyo bwana. Sasa hivi juzi kaaibika, hatujapenda hicho kitu. Japokuwa mwanaume sio kama mwanamke kwa vitu vilivyotokea. Aha. Kama mwanaume yule sisi hatuoni cha ajabu sana, ila ingekuwa mwanamke sawa. Tumekubaliana navyo bwana. Wala kitu hakijaweza kumshusha hicho. Yaani kama walisubiri tukivujisha hichi kitu atashuka pale, ndo wamezidi kumpandisha. Alafu atambue yule ni mwanaume. Mwanaume siku zote anajiamini.
Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini, au sio?
Kwa mara kwanza naojiwa na PTV, oh yeah. Bwana mkali wenu K Ben Paul nadai talaka kwa Anerlisa.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania